Siku mbili zimepita toka msanii wa mziki Rajab maarufu kwa jina la Harmonize amfananishe Mungu na mwanamke. Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti picha yenye ujumbe ufuatao: Wow, imenichukua miaka 30 kugundua ya kwamba pengine Mungu ni mwanamke kwa asilimia kubwa. Nipo sambamba kabisa na vitabu vya dini visemavyo hakika yeye hafanani wala hafananishwi. Lakini pia pande zote kubwa mbili tunamuita Mungu Baba. Why? Akiuliza kwa nini? Achilia mbali majukumu mengi zaidi anayoyafanya mwanamke katika familia kuliko mwanaume. Tizama tu upatikanaji au hatua za mwanadamu, utagundua mwanamke ndiyo chanzo kikuu. Sote tumekamilika hatua kwa hatua tumboni mwa mwanamke. Subhanallah, mpaka wanyama na kila kiumbe. Haiwezi kuwa ni upendeleo, kama sivyo nifikiriavyo, basi tukubaliane kuwa mwanamke ni mtu na nusu. Kuanzia leo hii sijilinganishi wala kujiona bora zaidi ya mwanamke yoyote yule duniani. Mwanamke ni mtu na nusu. Ujumbe huo ulizalisha ghadhabu kubwa sana kwa waumini wa dini tofauti, haswa waumini wa dini ya Kiislamu ambao walimtaka Harmonize kuondoa ujumbe huo kwenye ukurasa wake wa Instagram. Licha ya watu tofauti kumtaka Harmonize kufuta ujumbe huo, ilimchukua zaidi ya siku mbili huku akijitafakari, na leo hii ameweza kuufuta ujumbe huo kutoka katika ukurasa wake wa Instagram. Tunawapongeza wale wote waliopaza sauti zao juu ya sakata hili la Harmonize kumfananisha Mungu na mwanamke. Pia tunampongeza ndugu yetu Harmonize kwa kujitambua na kujirudi na kuufuta ujumbe huo kama ambavyo waumini wa dini ya Kiislamu walimtaka afanye. Pia tunamuomba ndugu yetu Harmonize ajitokeze kupitia ukurasa wake huo huo wa Instagram na kutoa maelezo tofauti na yale ambayo alikuwa ameyatoa hapo awali kabla ya kuyafuta. Asante na endelea kufuatilia Khidma TV. Usiache kusubscribe, kulike na kucomment. Asante sana.